Ya nani?
Mlikuwa watoto wametoka wapi hao?
Sisi tumetoka Mumias kuimba music. Sisi tumetoka music, sisi hatujatoka rally yoyote. Sisi tumetoka music.
What do you do? What do you do? Take these children to the hospital.
Good evening watazamaji, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hii video ambayo iko trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kutoka kule Kakamega County ambako kumekuwa na mkutano wa kisiasa wa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kama vile ambavyo watazamaji wangu Rigathi Gachagua alikuwa amesema asubuhi ya leo ni kwamba kuna maofisa wengi wa GSU, maofisa wa usalama ambao walikuwa pale Kakamega County kumzuia yeye asiendelee na ziara zake za kisiasa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ili tukio ambapo maofisa wa polisi kwa mara nyingine wamehusika kuwatupia wanafunzi tear gas, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkoe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna kisa kimoja cha kusikitisha ambacho tumekipata jioni ya leo kutoka kule Kakamega County. Wanafunzi ambao hata hawakuwa kwenye msafara wa kisiasa wala hawakuwa wamehudhuria mikutano ya kisiasa wamejipata taabani siku ya leo baada ya kutupiwa tear gas na maofisa wa polisi wakati hao wananchi walikuwa wanatoka Mumias wakielekea shuleni ama wakielekea manyumbani mwao. Kulingana na ripoti ambazo tunazipata watazamaji wangu zinasema ya kwamba hawa maofisa wa polisi wamefanya kumistake wakidhani ya kwamba wale ambao walikuwa wanasafiri ndani ya lile basi ni supporters wa United Opposition ama ni supporters wa Rigathi Gachagua ambao walikuwa wamehudhuria mkutano wake wa kisiasa siku ya leo. Na licha na kuambiwa ya kwamba hawa hawakuwa wa watu wa siasa ama hawakuwa watu wa Rigathi Gachagua, maofisa wa polisi bado waliendelea na kuwatupia tear gas wale wanafunzi ambao walikuwa ndani ya ile school bus. Sasa hivi wamekimbizwa hospitalini, wanaendelea kupokea matibabu. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Kakamega, uweze kujionea vile ambavyo mashambulizi yamekuwa jioni ya leo, mpaka baadhi ya wanafunzi wakapoteza fahamu na wakalazimika kukimbizwa hospitalini kupata huduma ya kwanza. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ya nani?
Mlikuwa watoto wametoka wapi hao?
Sisi tumetoka Mumias kuimba music. Sisi tumetoka music, sisi hatujatoka rally yoyote. Sisi tumetoka music.
What do you do? What do you do? Take these children to the hospital right away.
Hospitali karibu hapa ni wapi?
Rudisha tu wanao. Gari kwa mbele, gari kwa mbele, wataruhusiwa tuende hospitali. Ingia tu, ingia tu kwa gari.
Gari gani?
Ingia tu, ingia na mseme ni wanafunzi. Ingia tu, just go back to the vehicle.
Tumewaambia ni wanafunzi hawakusikia.
Mimi na watu yangu ya mlima tulikuwa tumeambiwa na Uhuru Kenyatta, hii mtu ni mwizi, muachane na yeye. Tukakuwa kichwa ngumu, tukasema wacha tujaribu hii mtu kwa sababu ako na Biblia. Akatuambia ameokoka, tukamwamini. Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya nini? Sasa sisi tukasikiza, tukamwamini watu yake ya Rift Valley, na sisi kura ikatosha, tukaweka Kenya kwa shida. Mimi kwa niaba ya watu yangu ya Mlima Kenya, nikiwa hapa magharibi na kwa Wakenya wote, tunaomba msamaha kwa sababu tuliweka Kenya kwa shida bila kujua. Na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia hii mtu ni mwizi, atapora Kenya, ataua watu, ni mnyama, roho yake ni chafu. Hatukusikia. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudia. Na kwetu wanasema ukiweka watu kwa shimo ni kazi yako kuwatoa. Sisi tuliweka Kenya kwa shimo, tutachangia kiasi kikubwa kuwatoa Kenya kwa shimo. Vile mimi niliunganisha watu yangu milioni 4 kusaidia Kasongo akuwe rais, saa hii nimesanya watu milioni 7 kufukuza yeye aende nyumbani. Tutaungana mkono. Nyinyi si mko tayari? Kwani nyinyi mlijua hii Kasongo ni mbaya? Mlijua? Lakini nyinyi si wazuri. Kwa nini hamkuniambia? Mimi am your cousin, kwa sababu hamkutuambia. Nyinyi mlijua hii mtu ni mbaya, ni jirani yenu hapa. Si ni jirani yenu?
Kwa sababu nyinyi mlikataa kumpa kura. Kumbe mlikuwa na habari mtu ni mbaya. Lakini sasa tumeshikana na kila mtu katika Pwani, katika Ukambani, katika Nairobi, kule Kisii, kule kwa Masai. Sasa mimi nimeona hapa pia mumeamua. Kasongo ni one, Kasongo ni one, aende nyumbani asiende. Mimi nimekuja hapa kwa sababu I'm a member of your family. Na mtu ukiona mtu ya familia anaweza potea, ukose kumwambia ni makosa. Mimi nimekuja magharibi kuambia nyinyi my cousin, hii Ruto mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye. Na hii mtu si mtu mzuri, na ni muongo, na ni mwizi, na mapangia nyinyi mambo mabaya. Mimi nimekuja kuambia nyinyi, akipanga siasa ya magharibi nilikuwa hapo. Alikuwa na Musalia na Wetangula, na mimi nikaketi hapa. Akasema nataka tuandike mkataba, mnipigie kura, tuweke mambo yenu ndani na ya Waluhya. Mkataba.
Mtazamaji, kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye ameanza kuwindwa tena sasa hivi ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mashambulizi kama haya, watazamaji wangu, yalikuwa yamekithiri mipaka sana mwaka wa 2024 na 2025 baada tu ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment. Alikuwa na kipindi kigumu kuingia kwenye ziara zake za kisiasa, kufanya ibada zake kanisani, kuelekea kwenye mazishi, kwa sababu mara kwa mara kuna goons ambao walikuwa wanamvamia, maofisa wa polisi wanamtupia tear gas, na sasa unaona siasa za fujo na ghasia zimeanza kurudi tena ili kumdhibiti Rigathi Gachagua asiendelee na ziara zake za kisiasa kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Sasa unaona imefikia mahali mpaka sasa hivi school bus ikionekana tu hivi, maofisa wa polisi wanaona kwamba hii inasafirisha supporters wa Rigathi Gachagua, hii inasafirisha wafuasi wa fulani, na kwa hivyo wanaamua kuitupia tear gas ama kuvuruga tu hiyo basi isiendelee na safari yake. Sasa watazamaji wangu, sijui itakuwa vipi, kwa sababu unajua wanasiasa wamekuwa na mtindo wa kutumia hizi school bus kusafirisha wafuasi wao kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Sasa ikifikia mahali tear gas ikionekana tu mahali ambapo kuna mkutano wa kisiasa, itakuwa ina school bus ikionekana tu mahali ambapo kulikuwa na mkutano wa kisiasa inatupiwa tear gas. Sasa si unaona wanafunzi watakuwa wanahatarisha maisha yao kusafiri wakati kuna mikutano ya kisiasa eneo fulani, kama vile ambavyo unaona siku ya leo wanafunzi walikuwa wanatoka kwenye music festival, walikuwa wanaelekea manyumbani ama kule shuleni, lakini ghafla unaona maofisa wa polisi wakaanza kuwavamia kwa kuwatupia tear gas. Ni jambo ambalo watazamaji wangu serikali inastahili kuliangalia kwa undani ili kuzuia visa kama hivi, kwa sababu sio kila school bus imebeba supporters, sio kila school bus imebeba goons wa mwanasiasa fulani. School bus tunajua ni za wanafunzi, na kwa hivyo hazistahili kuwa mistaken identity kama vile ambavyo imefanyika siku ya leo. That was a mistaken identity. Zile tear gas ambazo zimetupwa ndani ya ile school bus hazikufaa kutupwa kwa sababu ile school bus haikuwa imebeba goons, haikuwa imebeba wahalifu, haikuwa imebeba supporters wa mrengo wote wa kisiasa, bali ilikuwa imebeba wanafunzi ambao walikuwa wametoka kwenye shughuli zao za elimu. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya mashambulizi ambayo yametokea siku ya leo kule Kakamega, ambapo unaona wanafunzi wametupiwa tear gas. Ikakuwa ni jambo la kusikitisha kabisa. Maofisa wa polisi licha na kuambia kwamba hao ni wanafunzi sio supporter wa kisiasa, bado wakaendelea na hizo fujo na ghasia. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.